Juzi China alifanya mazoezi makubwa sana kukizunguka kisiwa chake cha Taiwan. Yalikuwa ni mazoezi makubwa sana. Haya mazoezi huwa anayafanya mara kwa mara, lakini safari hii alikuwa na staili tofauti kabisa na ambayo amekuwa akiyafanya. Basically anafanyaga hii, lakini safari hii aliongeza vifaa zaidi. Alikikaba hichi kisiwa in such a way kwamba hakuna kitu kuingia wala hakuna kitu kutoka. Haya mazoezi kuna mtu alikuwa anamjibu. Kabla sijakuwekea video ya huyu mtu ambaye China alikuwa anamjibu, kwanza kuna watu hawajui kwa nini China, yani kuna uhusiano gani kati ya Taiwan na China. Uhusiano wa China na Taiwan ni kama vile useme Tanzania na Rwanda. Maana yake, yani Tanzania na Rwanda na Burundi. Maana yake Tanzania, Rwanda na Burundi hizi zilikuwa Tanganyika. Wazungu wakaja huko na ubabe wao wakagawana, ndio ikatokea hiyo. Sasa yani tengeneza picha hii. Sisi baada ya kupata uhuru tuanze mchakato wa kutaka Rwanda na Burundi zirudi kwenye Tanganyika ya zamani. Ndicho China anachokifanya, kwamba hii ilikuwa ni mali yangu, lazima irudi kwenye himaya yangu. Kumbuka ukishakuwa na hela ndio unakuwa na nguvu ya kutawala vitu vingi. Kuna watu watajiuliza swali, kwa nini Marekani anapenda kutumia hichi kisiwa kuua amani ya China? Kwa sababu haya mazoezi makali ambayo China aliyafanya yaliamshwa na sentensi aliyoitoa waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, ambaye yuko Japan. Alikuwa Philippines afu akaenda Japan. Kumbuka Filipino ni chawa wa Marekani. Marekani ameomba base pale, anajenga base kwa ajili ya kumcontain China. Japan ni koloni la Marekani. Yaani Japan na Ujerumani ni makoloni ya Marekani. Kwanza watu wajue hilo. Kwa sababu baada ya vita kuu ya pili, Marekani haijawahi kuiachia Japan. Japan haina jeshi kama vile unavyoona sisi tuna JWTs. Japani wana self defense army, yani sio jeshi official, ni kama kikundi cha kulinda utulivu ndani ya nchi, lakini official jeshi Japani hawana. Ndani ya Japani kuna wanajeshi wa Marekani 55,000. Wanafanya nini kama hiyo ni nchi huru? Japani ni koloni la Marekani. Kama vile ilivyo Ujerumani, ndani ya Ujerumani kuna wanajeshi wa Marekani 45,000. Kwa hiyo Ujerumani ni koloni la Marekani. Sasa naomba usikilize haya maneno ambayo waziri wa ulinzi wa Marekani aliyatoa, alafu ndo akajibiwa kwa hayo mazoezi ambayo China amekaba hicho kisiwa, yani kama vile alikikaba kumuonyesha Taiwan kwamba bwana wako yuko hapo Japani na nataka nikuonyeshe kwamba wewe na bwana wako hamwezi kufanya chochote. Ndio ilikuwa tafsiri ya hayo mazoezi. Msikilize kwanza huyu waziri wa ulinzi wa Marekani alichokisema kuhusiana na China.
President Trump has also made it very clear, and we reiterate, we are going to put America first. But America first does not mean America alone. America's warriors stand shoulder to shoulder every day with their Japan Self-Defense Force counterparts. Our forces operate and train together across all domains to uphold deterrence. America and Japan stand firmly together in the face of aggressive and coercive actions by the Communist Chinese. America is committed to sustaining robust, ready, and credible deterrence in the Indo-Pacific, including across the Taiwan Strait. Japan would be on the front lines of any contingency we might face in the Western Pacific, and we stand together in support of each other. We have a robust alliance agenda that will strengthen our deterrence posture, keep the enemy guessing, creating dilemmas for them, and ensure that we achieve peace through strength, as I mentioned. This means ensuring that we have the right posture in Japan and the right capabilities forward deployed here, whether permanent or temporary.
Kwanza waziri wa ulinzi ameanza kwa kukumbusha ile slogan ya Trump ya Marekani kwanza. Rais Trump anasisitiza sera ya Amerika kwanza, American first, kwamba American kwanza sio Marekani wenyewe. Manake sisi wa Marekani na wa Japani tutapambana kuzuia uchokozi wa China. Ametaja kabisa Communist Chinese, na pia tutakuwa tayari katika kuzuia uchokozi mpaka Taiwan. Kwa hiyo hizi sentence mbili, Taiwan, China, ndo zimewafanya wa China kufanya mazoezi hayo makali kwa kutuma taarifa kwa Wamarekani kwamba sawa, mlichokisema na sisi tumefanya, nyinyi mnafanyaje? Yaani Waamerika wameongea kwa mdomo, wa China wamejibu kwa vitendo. Unajua hata hii vita iliyoanza ya kodi ambayo imeanza jana, wakati Trump anaanza kuongea kwa maneno, Wa China walijibu wakamwambia Trump, sisi kwa sasa wa China tuko tayari kwa vita ya kodi na vita nyingine ambayo unaiwaza wewe. Unajua kuna kitu kimoja watu mnatakiwa mkijue. Hii Taiwan Marekani anaijenga kama alivyoijenga Ukraine. Wa Taiwan wameidhinishwa kuuziwa ndege mpya za kisasa za Wamarekani 16,000 za kisasa kabisa, ambazo hizi ndege zingetakiwa Taiwan amepewa kipindi Trump yuko madarakani mara kwanza kabisa. Delivery yake ikachelewa. Utawala wa Biden haukuwa kama wa Trump. Utawala wa Biden kama ulikuwa na urafiki na China, yaani hawakuwa more aggressive, kwa sababu mimi nahisi utawala wa Biden ulikuwa unafanya biashara sana na Wachina. Ameingia Trump ndo amekuwa kichwa ngumu kwa Wachina. Sasa Trump ameidhinisha hizi ndege Taiwan wazipate. Unajua ni ndege ngapi? Ndege 66, the modern F-16 anti-marine. Unajua Taiwan ni kisiwa, kwa hiyo wanahitaji the modern anti-marine nani fighter jet, na Wamarekani wamepromise kuwapa. Kwa hiyo kuna development ya uhusiano kati ya Taiwan na Marekani kwenye huu utawala wa Trump kama vile umeongezeka hivi. Kumbuka Magharibi wana tabia za kijambazi, kwa hiyo hawatachoka kukuchokoza wewe wanavyotaka kuku destabilize. The very same way Ukraine ilivyojengwa, bunkers, vifaa bora vya kijeshi, Putin akaiharibu yote, na Taiwan inatengenezwa vile vile. Inabidi wa Taiwan wajue Marekani anaga urafiki wa bure, ana urafiki wa interest, anakusakizia ukipigwa anarudi nyumbani kama alivyofanya kwa Ukraine. Alafu haya mazoezi yanafanyika, kuna mjumbe maalum wa China yuko Urusi. Yaani mazoezi yanafanyika, kuna ujumbe waziri wa mambo ya nje wa China yuko Urusi. Unganisha doti. Waziri wa China yuko Urusi. Wanaongea nini? Unganisha doti. Bwana Putin, nilikusaidia ukaiharibu Ukraine, ukafikia malengo yako. Ni muda na wewe nisaidie, nimtulize huyo mtoto nimmiliki. Majambazi wataweza kweli? Majambazi wana vita ya wenyewe kwa wenyewe ya kodi imeanza, alafu bado waje waelewane, waanze kupigana na China. Nilichokuambia ni kwamba shida ya magharibi wako disorganized, wanapigania chakula alafu at the same time wakapigane tena. I mean, tengeneza picha kwenye kutafuta chakula waelewane, alafu wakaelewane vitani, wanajidanganya. Kwa hiyo sababu ya haya mazoezi makubwa ilikuwa ni kuijibu Marekani, kumuidhinishia huyu mtoto F-16 mpya na hayo maneno ya Pete Hegseth kwamba Japan wako bega kwa bega kuzuia uchokozi wa China. Unajua shida ya China, anataka Japan na Filipino wamheshimu China kama vile Marekani anavyoheshimiwa na Canada na Mexico. Kila siku nawapa picha hawa wakubwa, dunia ina wakubwa watatu sasa hivi, kubwa kabisa wa kuheshimika: Marekani, Urusi, China. Kumbuka ugomvi wa Iran na Marekani tayari wameshaununua Mrusi na Mchina. Wachina washatoa ujumbe kabisa na Warusi kwamba Marekani akijaribu kuigusa Iran ni machafuko yasiyo na reverse gear. Unajua Marekani anatishia tu. Yaani magharibi kama vile hawajaamini kwamba mmeshapoteza udhibiti wa dunia. Kwao ni kama vile bado wanajambisha jambisha. Yaani ukachokoze vita China, uje uchokoze vita Iran. Kumbuka historia ya Marekani hakuwahi pigana na superpower. Aliwaonea kina Libya, kina Irani, kiuko. Sasa hajui kadri siku zinavyoenda kuna watu wanajijenga nyie timu Marekani. Yaani Marekani inawaza hii ni 1999 au 2000. Hii ni 2025, miaka 20 imepita toka 2000 iingie. Watu wamejijenga military. Irani ana nuclear. Hawajui magharibi bado wanaamini wao ni majambazi ambao wanatawala dunia hii. They must understand they are old thugs. Elimikeni msio wasomi.